Ambavyo narejea mara baada ya kukusomea magazeti. Sasa ni wasaa wa kufanya mapitio ya magazeti kwa juma zima. Hii leo studio tumemwalika Reginald Miruko, yeye ni mhariri wa makala za siasa kutoka gazeti la Mwananchi. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Lakini pia tunaye Charles Kayoka, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana mwalimu.
Nashukuru kwa kunikaribisha.
Imekuwa ni juma lenye mambo mchanganyiko, lakini yale ambayo yamevuma zaidi kutoka katika bunge. Bunge limevumisha mambo mengi zaidi, na kipindi hiki cha bajeti wabunge wameonekana kusimama na kutetea namna ambavyo baadhi ya bajeti zinaonekana wao kwa mtazamo wao wanaona bado hazijakaa sawa na wanahitaji nguvu zaidi. Lakini mapema juma hili Habari Leo aliandika taarifa kuhusiana na serikali kuagiza sukari. Walipa kichwa cha habari wakisema serikali yaagiza nje tani 70,000 za sukari. Miruko, uandishi wa habari hii ambayo imekuwa ni habari ya kujirejea rejea kwa nchi ya Tanzania kuhusiana na sukari. Tunajua kwamba bado viwanda vyetu haviwezi kutosheleza, kuna upungufu wa tani kama 150,000 kwa kila mwaka. Uandishi wake unapaswa kuzingatia nini zaidi? Sababu hii imekuwa tu ni serikali kuagiza hizo tani 70,000, tena baada ya juma lililopita kuwa na kashikashi kidogo bungeni.
Mi nadhani kwanza, kabla hata sijajibu swali lako, kwanza niangalie kwamba serikali ilishatangaza sera yake ya kujitoa kwenye biashara ya moja kwa moja. Kwa hiyo ninaposema serikali imeagiza, huwa napata wasiwasi kwamba yenyewe ndio imeagiza inakuja kuuza au imetoa fursa, imewezesha fursa za wafanyabiashara ya kuagiza hiyo sukari. Huwa tunajiuliza maswali mengi ambayo vile vile yanatakiwa kufafanuliwa kama unavyosema. Lakini mimi nadhani tunapotakiwa kujielekeza kwa sasa ni kwenye uzalishaji wa sukari ya kutosha. Mwaka wa tatu sasa nadhani toka serikali hii ya viwanda inayojiita ya viwanda imeingia madarakani na imekuja na sera ya kuanzisha ya viwanda. Na zaidi walituaminisha kwamba haya mashirika ya mifuko ya hifadhi ya jamii yanaelekea kwenye uzalishaji katika viwanda, na wakatuambia yapo mashirika ambayo yameungana yanaenda kuanzisha viwanda vya kuzalisha sukari. Kwa hiyo tungetarajia katika kipindi hiki angalau hata kama mashamba ya miwa yanachukua muda kidogo, tungekuwa tumeona maeneo ambayo yameanza kulimwa, labda miwa imepandwa labda mwaka wa kwanza au wa pili, viwanda vimeanza kuwekwa, ili tuwe na uhakika kwamba huko baadaye tunakokwenda tutakuwa na uwezo wa kuzalisha sukari yetu ya kutosheleza. Lakini hata tukizalisha hiyo sukari ya kutosheleza, mimi nadhani vile vile sera za biashara bado zipo. Sisi sio kisiwa. Hapo wengine watu huko nje wana sukari ya kutosha ambayo wanazidi uwezo wetu. Mazingira yaendelee kuwekwa ili sukari nyingi ya kutosha iweze kuingizwa, na ikiingizwa kwa wingi, kwa ushindani, bila kuwepo mazingira ya kufanya cartel ya wafanyabiashara kuungana na kuhujumu kupanga bei. Waje kwa ushindani, kila mtu auze sukari yake kwa ushindani. Hilo ndilo litakaloshusha bei ya sukari. Lakini sukari siku zote imekuwa ni siasa, ina siasa kubwa. Na hata pale tulipoambiwa serikali imeweka bei elekezi, ilianza 1800, sijui baadaye wakasema 2200, lakini hata hiyo bei elekezi haikutekelezeka. Leo tunaiona sukari 2500, 2600 mpaka 2800, nadhani hata 3000 maeneo mengine. Kwa hiyo kama serikali inaweza kupanga bei yake elekezi bado isitekelezeke, wakati sukari huko nje ipo nyingi ya kutosha, hata kama humu ndani hatujitoshelezi, na kwa kawaida hatujawahi kujitosheleza kwa sukari. Hatujawahi.
Hata wakati ule ilikuwa unasema upungufu ipo 100,000 na pointi. Leo bado upungufu ni ule ule 100,000 na pointi, yani tani 100,000. Kwa hiyo bado hatujitoshelezi, lakini kwa nini hiyo ya nje isije sasa ikaja kuziba hili pengo na tukauziwa sukari kwa bei ambayo inaelezeka? Lakini kama anavyosema ni siasa. Hata Zanzibar umesikia sukari ya Zanzibar hairuhusiwi kuingia bara, na walipouliza pale wakajibiwa kwamba kiwanda kile cha Zanzibar hakijatosheleza mahitaji ya Zanzibar. Sasa kama hakijatosheleza mahitaji ya Zanzibar, kwa nini huyu mtu asiruhusiwe na yeye akauza kwa ushindani bara kama wengine? Na hao wa bara walioko huku wanayo sukari yao wakapeleka Zanzibar, na ile nyingine inayoagizwa nje zote wakauza wote kwa ushindani, bei iwe sawa sawa. Zanzibar nasikia sukari iko chini huku wanauza 1800 wako chini, lakini hawaruhusiwi kutoa ile ya kwao kuja kuuza kwa bei ya ushindani iliyoko huku bara. Kwa hiyo mimi nadhani swala la sukari bado ni siasa kubwa na linahitaji kuandikwa kwa maana ya kuongeza kiwango cha sukari kinachozalishwa na kiwango cha sukari kinachoingizwa, lakini vile vile utaratibu wa kuisambaza ambao uwe ni wa kiushindani.
Mwalimu Charles, kama wewe ndo mwandishi unataka kuandika hii taarifa kwamba serikali yaagiza hizo tani za sukari, ungezingatia vitu gani kwanza ili kufanya hiyo taarifa yako itosheleze na yule msomaji aweze kuishi hali yetu halisi ya upungufu wa sukari ambao tumekuwa tukiishi nayo kwa miaka nenda miaka rudi?
Ya, mimi nafikiri hiyo ni hadithi ndefu sana. Tunaanzia kwenye sera, na mwenzangu hapa amezungumza vizuri sana kwamba tunaposema serikali yaagiza sukari, inakuwaje serikali inaingia kwenye biashara? Hilo ni swali la msingi sana, kwa sababu nilidhani katika mfumo huu wa sasa hivi wa uliberali katika uchumi, serikali ilijitoa kwenye biashara, inatengeneza mazingira wezeshi kwa ajili ya wakulima wa miwa na waagizaji wa kutoka nje. Kwa kwanza ningetaka kujua hivi wakulima wa sukari Tanzania wana hali gani? Kwa maana ya wanalima kiasi gani, uzalishaji umeongezeka umepungua kiasi gani wa miwa, na wanalipwa? Kwa sababu sasa hivi kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu. Nafahamu hiyo siasa ya sukari, huu ni mwaka kama wa 20 mimi ninavyofahamu. Pale Morogoro pale. Wale walikuwa wanalalamika kila siku, wanadhulumiwa, wanakipeleka sukari miwa yao hawalipwi na kadhalika na kadhalika. Mwisho imekatisha tamaa. Lakini la pili ambalo nilitakia waandishi wa habari tungejaribu kulifuatilia ni kusema serikali ya awamu ya tano imeweka kilimo katika daraja gani kwa ujumla. Malalamiko ya bunge ya wiki mnayafahamu kwamba hakuna kinachoendelea, bajeti ni ndogo kabisa. Kwa kama hatuweki kipaumbele kwenye kilimo, maanake tutaendelea kuagiza. Hilo wazo la kusema kwamba tutatengeneza viwanda, jana nimesikia tena nyinyi Azam mlikuwa na item hiyo kwenye news ya kwamba kuna NSSF na nani si wanaungana wanajaribu kuwekeza, wanao wanawekeza katika nani sekta hii ya sukari. Lakini wakulima wako wanaweza kulima, wapo wanaotaka kuwekeza katika hilo, na tunawawezesha kivipi? Kwa nafikiri waandishi wa habari wanatakiwa waende huko nako kwenye swala zima la kilimo. Lakini kitu kingine ni kwamba ambacho kinahitaji swali zaidi ni kwamba kama serikali inaweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara ya sukari au biashara yoyote ile, kwa nini unaweka bei elekezi? Kwa sababu mimi wasiwasi wangu ni kwamba tumeingiza sera, na ndio waandishi wa habari wanatakiwa kuchukua kwamba sera zile au usimamizi ule tuliouingiza upya baada ya serikali ya matano kuingia zinawafanya watu wakapata moyo wa kuendelea kuleta sukari hapa, kwa sababu huwezi kuweka kwenye bei elekezi kama sukari ni nyingi, kwa sababu at end of the day tumesoma siasa ya uchumi kidogo, ni kwamba demand ndio inaamua
Yeah, naamua bei. Yes.
na supply. Kwa kama supply ni ndogo, hata ukiweka bei elekezi haitawezekana. Watu watapanda wanani, wewe unakaa kule Mpanda, sukari inakuja baada ya siku 3, unaweka bei elekezi, unafikiri itawezekana kweli? Haitawezekana. Demand inapokuwa kubwa na bei inapanda. Lakini kama tungekuwa tunaruhusu ama sera zetu zinaruhusu kwamba Watu wengine sisi tunaangalia tu kwamba kusiwe na ukwepaji kodi na nini na nini na nini na nini basi. Kwa hiyo kwa mfano inawezekana wakati ule ilikuwa bei ilikuwa ni ndogo kwa sababu mianya ya kuingiza sukari kwa magendo ilikuwa makubwa. Na mimi nilipongeza serikali kwa kujaribu kuziba ziba ile mianya ili serikali ipate pesa, ipate kodi. Lakini je, baada ya pale tunafanyaje kuendelea kufanya bei iwe ndogo? Hiyo ilikuwa ni swali lingine ambalo waandishi wa habari walitakiwa kujibu kwa niaba ya wasomaji.
Okay. Naam, hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo iliandikwa Jumatatu katika gazeti Habari Leo ikisema serikali yaagiza nje tani 70,000 za sukari. Mwananchi Jumanne waliandika habari ikisema Lulu azua mjadala nchini, Mama Kanumba afunguka. Hii ilikuwa ni mara baada ya kubadilishwa kwa kifungo cha Elizabeth Michael maarufu kwa jina la Lulu, msanii huyu wa maigizo ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 2 baada ya kukutwa na hatia ya kuua bila kukusudia, lakini baadaye akapata msamaha wa rais wakati wa sherehe za Muungano, hivyo adhabu yake ikapunguzwa na baadaye akatakiwa sasa kutumikia jamii kama sehemu ya adhabu yake mpaka mwezi Novemba. Lulu azua mjadala nchini, Mama Kanumba afunguka. Kichwa cha habari kimemaliza shughuli yote. Miruko.
Ili kulizungumzia labda nianze mbali kidogo. Siku alipokufa Kanumba, nikiwa pale nyumbani Kimanga Tabata, nikatoka, nilikuwa nyumbani, yani siku hiyo sikuwa nakwenda kazini. Kaenda kuangalia gazeti kwenye meza ya magazeti pale. Kakuta Mwananchi ukurasa wa mbele habari kubwa ni Kanumba afariki. Sasa kwa upande wangu mimi ambaye sifuatilii habari sana za wasanii, katoka pale na shanga hivi, yani Mwananchi wamelidi na habari ya Kanumba. Yaani haikuwapo kwenye utaratibu wa kawaida ambao tulikuwa tumeuzoea. Nikawa najiuliza uliza maswali, nikarudi nikasoma nani, lakini sasa gazeti lilipofika nyumbani, kakuta mke wangu si dada pale, kana wakaanza kuitana mama pale jirani pale wanaonyeshana gazeti. Kasema kumbe hii habari ni maarufu, mimi ndo niko nje.
Wewe peke yako
Sasa nilipokuja ofisini, nilipokuja kuangalia gazeti lilivyokuwa linauzwa linatafutwa kipindi kile mpaka msiba, mpaka watu walivyoenda kukanyagana pale Leaders Club, kagundua kumbe mimi ndo nilikuwa nje, ila watu wenyewe wana habari zao.
Yeah.
Kwa hiyo toka wakati ule mimi mtazamo wangu kidogo ulibadilika. Nadhani ni wa watu wengi. Hiyo ndo kama hivi tunavyozungumza Lulu. Lulu ni msanii, wanaita celebrity wenyewe, mtu maarufu. Ana watu wake, wengine wanaweza kawa sisi, bwana sisi tunajali mambo labda ya siasa, ya uchumi, hivi hatuviangalii sana. Lakini unakuta section kubwa inamfuatilia.
Yeah.
Lakini ukiacha hiyo, upande mwingine story yenyewe ina mafunzo makubwa tu. Tulikuwa tujuagi utaratibu huu kwamba mtu ameshafungwa anaweza tu akatoka. Tulikuwa tunajuaga ile kutoka labda kwa msamaha wa rais, kwa sababu inaelezwa sana kwenye sikukuu hizi kama sherehe za uhuru, sherehe za mapinduzi, sherehe za muungano.
Yeah.
Lakini hii kwamba ghafla tu mtu asikia mtu katoka mara anafagia pale, utaratibu ilitokea kwa Mramba pale na Yona.
Yona.
Watu tulikuwa tunasema hawa wamependelewa tu kwa sababu ni wanasiasa. Kumbe ni utaratibu wa kisheria. Naona sasa na Lulu ametoa fursa nyingine ya kuufafanua, kumbe upo. Na juzi juzi ikawa naongea na mtu ambaye amesoma mambo ya ustawi wa jamii, anasema huu ni wa kawaida, wanatoka watu wengi sana, ila kwa sababu sio maarufu na hawatangazwi. Sasa hawa maarufu wanatangazwa kwa sababu watu watashangaa kusikia Lulu yuko mtaani anaishi nyumbani, afu umma haujui. Atasema alitolewaje huyu?
Lazima kuna mtu amempendelea. Kwa hiyo ndio maana wanaamua kutangaza sasa ili umma ujue kwamba kuna sheria inafuatwa na watu wanatolewa kwa njia hii. Kwa hiyo ni habari ambayo ina mafunzo mazuri zaidi ya kwamba ni habari ambayo inatakiwa na umma mkubwa, lakini vile vile ina mafunzo makubwa namna hii. Sasa hii ulikuwa unazungumza kichwa cha habari kwamba huyu atoka, gumzo kwamba hiyo ni zoom, hiyo ni ipo kwenye mtandao, ime trend sana, imezungumzwa sana. Mama Kanumba afunguka, ni neno jipya la kufunguka, lakini limeshazoeleka sasa.
Afungu.
Najua na maneno ya Kiswahili ndivyo yanavyokuwa, kwamba Mama Kanumba ndo amebaki kama mwenye kupokea hili tatizo, kwa sababu wale wao ni mtoto wake. Sasa watu lazima wajue huyu mtu anafikiria nini. Na sheria hii ili kuwatoa, kwa mjibu wa watu wa ustawi wa jamii ambao nilikuwa nazungumza nao, kwamba kabla ya kuwatoa wanafanya utafiti kwamba wanakwenda kwenye public, kwa watu wale wanaoenda kuwapokea, kwamba huyu mtu wako alifanya hiki, sasa anaweza kutoka kwa sheria hii, mnafikiria nini? Kwa hiyo watu kama hao kina Mama Kanumba, ndugu zake, ndugu za upande mwingine, watu public inasemaje? Lakini kuna watu wengine wanasema huyu bwana mtoeni bwana, labda ameshajifunza hapa atabadilika. Lakini kuna sehemu nyingine wakasema huyu hapana, huyu asitoke. Na hata mkimtoa public wenyewe unaweza ukamuua, kwa sababu walikuwa wamkubali kwa vitendo vyake. Kwa hiyo huyu hatoki. Kwa hiyo ili kumtoa lazima wanafanya survey kuangalia huko watu wanamkubali vipi. Kwa hiyo vitu vingi vinafanyika. Nadhani ni mafunzo mazuri na story ilikuwa inastahili kuwa hivyo.
Mimi hapa nilikuwa nina hoja zangu kwa upande, bado nawalalamikia waandishi wa habari tu kwamba wao ndio wanakaa kati ya sisi, ndio mashahidi, wanakaa mbele, sisi tuko nyuma tunasubiri tusome. Kwa hiyo walitakiwa watueleze. Kwa mfano wenzetu Marekani kule wana grade zao. Mimi sielewi kama sheria za kwetu hapa, kwa sababu mimi sio mwanasheria. Wanasema kuna first degree murder, second degree na third degree. Sawa? Kwa hiyo maana ukiwa na first degree murder, yani wewe ndio ukishaingia jela utoki hata iweje. Na kadhalika na kadhalika, inategemea na sheria inavyosema. Sasa sisi Lulu ana fall kwenye category ipi? Sheria yetu inasemaje? Kuua bila kukusudia maana yake nini? Na ama kuua bila kukusudia inafanana? Unaona? Inafanana tu, yani kesi zote za kuua bila kukusudia zinafanana. Kwa hiyo ilitakiwa waandishi wa habari watueleze ili msomaji ajue kumbe sheria ipo inasema hivi na hivi. Unajua bwana nani mwandishi kwamba tatizo la Watanzania wengi hatujui sheria, tunaenda kwa popular sentiments. Sawa eh? Haiwezekani Lulu kapendelewa ama kaonewa, lakini kaonewa kivipi? Maana ukisema kaonewa maana kwamba kuna sheria ambayo imetumika vibaya ama haikutumika. Ukisema kapendelewa maana kuna sheria ambayo haikutumika au imetumika vibaya. Kwa hiyo ni lazima waandishi wa habari watueleze kwamba kisheria Lulu alipoingia huku kwa sababu ana third degree murder case kwa mfano, natoa mfano tu, basi sheria inasema 1 2 3 4. Kwa hiyo hiyo article lazima ingekuwa na hivyo vifungu vya sheria, au angemtafuta mwanasheria ambaye anaeleza atuelezee, ili watu waseme ala, kumbe ni hivi, ili hata hayo mafunzo ambayo rafiki yangu hapa anazungumza yapatikane sasa kisheria, watoto wajue, ala, kumbe ndugu yangu akifariki mimi nasubiri tu muda fulani, ni mradi nikijua nature ya kesi yenyewe na jinsi ambavyo. Kwa mfano Mama Kanumba analalamika, je, alichukua hati ya hukumu na alisoma? Sisi hapa, wewe ukifungwa leo, mimi ndugu yako nachukua hati ya hukumu kuisoma ili nielewe vizuri kabisa, ama nitafute mtu anitafsirie ili niwe na expectations fulani au nisiwe na expectations fulani. Yaani nikishafungwa nimewekwa ndani, ndugu yangu hata kama haapili hashughulikii tena mambo ya nani ya kwamba naomba ile hati ya hukumu nikae nayo nisome, hata pengine kuna upenyo ambao utanisaidia kwa utakuta sisi tunaishi kwa kutegemea majaliwa, yani Mungu atu. Kwa waandishi wa habari walitakiwa watu wawaeleze wananchi kwamba kila jambo linafanywa kisheria, isipokuwa kama kuna mkanganyiko wa kisheria, wao hawatakiwi kutoa hukumu, waseme tu kwamba lakini inaonekana katika sheria hizi 1 2 3 hakijazingatiwa. Kwa hiyo hata Mama Kanumba anapata naye mahali pa kulalamikia kwamba kumbe kuna vitu ambavyo havikuzingatiwa, ndio maana Lulu kaondoka hivi vitu ama anaendelea kufunga. This is what I'm saying.
Okay.
Yeah.
Kulikuwa kuna sakata La mafuta. Juma lililopita kulikuwa kuna sukari na mafuta yake, yalileta kizaazaa bungeni. Lakini wiki hii pia sakata hilo liliendelea, ambako Jumatano gazeti Mtanzania walikuja na hiyo taarifa. Iliandika ripoti ya fichua madudu mafuta ya kula bandarini. Hii ilikuwa ni matokeo ya ziara ambayo alienda kuifanya rais kukagua matenki ya mafuta ambayo yapo. JPM ashtukia mchezo mchafu ofisi ya AG, aagiza mabadiliko ya sheria yafanyike. Ndivyo ambavyo habari yenyewe ilikuwa imeandikwa na gazeti Mtanzania. Unapata picha gani ukiona hiyo taarifa imeandikwa hivyo, Miruko, kwamba ripoti ya fichua madudu mafuta ya kula bandarini?
Mimi nakiangalia hii sioni tofauti yoyote na sakata la sukari. Siasa za mafuta ya kula au mafuta ya kupikia, wengine wanaita sema mafuta ya uto, hazina tofauti na siasa za sukari. Uagizaji ni huo huo, viwanda vya ndani vinavyozalisha ni hivyo hivyo, havitoshelezi soko. Kwa hiyo kamchezo ni kale kale kama wafanya biashara. Lakini kama nilivyoeleza kwenye mjadala wa kwanza wa sukari, bado hata hapa kuna mchezo vile vile wa kisiasa unafanyika pale pale. Lakini ukiacha hayo, ukiangalia juzi kilichofanyika TRA baada ya kushtukia na nini na kuzuia na walichoenda kubaini kwenye ripoti, yani mimi kwangu mimi kwa viwango vyangu naona ni kidogo kuliko tulivyotarajia. Mimi nilitarajia pale nikute labda mafuta labda nusu yote pablo watu wamedanganya, lakini nimekuta sio matenki mawili sio matatu pale. Yani ukiangalia, yani kwa viwango vya kawaida unaweza kusema hata hiyo labda ni hela hata katika vipimo. Kwa hiyo mimi nadhani lilikuwa limekuzwa sana kuliko tatizo lilivyokuwa. Na kwa maana hiyo mimi nisingeona kama yani lilikuwa ni swala la mpaka rais afike pale bandarini ndio liweze kutatuliwa. Nikiamini kwamba tunavyo vyombo vingi, tunayo TBS inapima viwango pale, tunayo TFDA pale inaangalia masuala ya chakula pale, tuna ofisi ya mkemia mkuu wa serikali pale.
Afisa mkemia mkuu.
Hivi vyombo vyote vipo, ni vya dola, vipo vinafanya kazi yake ya kitaalamu. Tutakiwa kuwa tumeshajua mafuta kiasi gani ni ya kulipiwa, yapi ni si ya kulipiwa. Lakini tunabaki hapa tunadanganyana. Nadhani kuna tatizo ambapo mifumo haifanyi kazi. Na kama mifumo haifanyi kazi, tunasubiri sasa mfumo ambao pekee tunauamini unafanya kazi ni mfumo wa rais. Sasa hatuwezi kufika huko. Nadhani hatuwezi kuendelea kwa njia hiyo. Nadhani serikali iweke nguvu kuhakikisha mifumo yake na vyombo vyake vinafanya kazi vyenyewe bila kusubiri mtu mmoja, rais wa nchi, ndiye afanye kila kitu. Tutamchosha rais. Mimi ndio nachoweza kulitazama swala hilo.
Lakini zamani tulikuwa tuna, sijui kama pengine sielewi vizuri, lakini nakumbuka katika utaratibu wa uagizaji bidhaa kutoka nje, watu walikuwa wanakwenda huko kwa inakotoka SGS, wewe unaenda huko Dubai, mafuta yanatoka Dubai kwa mfano, wanakagua, wanaleta ripoti kwamba mafuta yanayokuja huko ni ghafi. Kwa hiyo hata kabla ya mafuta hayajafika hapa, taarifa inakuwa imeshafika. Kwa hiyo kama ina TRA, I mean, nani atataka uthibitisho, anaenda tu kwa TBS kwa ajili ya uthibitisho wa pili. Lakini at least taarifa za kwanza za awali zinakuwa zimeshafika. Je, hilo halifanyiki? Lakini mimi kama alivyosema mwenzangu, nakubaliana kabisa kwamba sikuona hata nilipokuwa namsikiliza rais anazungumza pale bandarini, nilikuwa naangalia video ile, sikuona kitu chochote ambacho alitakiwa yeye kwenda kukifanya pale. Niona kama kwenda kumpotezea muda wake tu, kwamba waziri mkuu alishindwa kusimamia hilo swala na alitoa amri hilo siku tatu, si mafuta yawe nani. Kwa hiyo kinachoonekana kwamba kuna aina fulani kama ya hatuna uhakika. Kwa hiyo tunasema siku tatu zikifika mafuta yawe yameshatoka nje. We were not sure. Serikali ambayo inajua Kayoka ameagiza mafuta lita 10,000, Miruko ana lita milioni 2, Inahitaji kunipa siku 3. Si asubuhi tu polisi wanakuja pale mlangoni kwamba bwana wewe umetoa mafuta. Unaposema siku 3 mafuta yatoke, maana yeye ni shughuli ya kisiasa hii. Waandishi wa habari walitakiwa kuwa analytical kiasi hicho kwamba watu waonyeshe kwamba ni mara ngapi tunasikia tuhuma za bangi kwenye nyumba fulani asubuhi wanakugongea. Tunaomba utoe magunia yako twende tukakushtaki. Sasa sisi hapa tunasema siku 3 mafuta hayo yameshatoka. Then nikishatoa inakuwa. Kwa hiyo inaonekana kwamba aina tuna kama isingekuwa na malalamiko haya mambo yasinge. Lakini kitu kingine ambacho nakifikiri bado pale pale kwamba tunawekeza katika kilimo kiasi gani ili tuonekane na sakata hili. Tanzania ina uwezo mkubwa sana wa kuzalisha mafuta. Tukiangalia huko nyuma tulikuwa na mafuta ya Moproco, Nyanza Oil pale walikuwa na mafuta yao yale, na wanajitahidi bado okay na kadhalika na kadhalika. Lakini tulipoingia kwenye mfumo wa biashara tangu mwaka 1986 tuliposaini mkataba na World Bank na tukasema kwamba sasa sisi ni nchi ya biashara, kilimo kikawekwa kando. Kwa hiyo kilimo kikaendelea kudeteriorate mpaka sasa hivi. Na nafikiri waandishi wa habari, kaka yangu hapa Miruko ni mwandishi wa habari, mhariri, angeweza kumpatia assignment nani mwandishi wake mmoja tu atuelezee kiwango cha uwekezaji wa serikali, yani ile budget allocation kuanzia mwaka 86 mpaka leo imepungua kiasi gani au imekuwa kiasi gani. Anaweza akapata nani za ajabu sana. Kuna program gani za kilimo ambazo zilikuwepo wakati ule wa Nyerere? Mimi nakumbuka ukienda pale Uyole kwa mfano, ukiangalia pale research center pale, ulikuwa unaona kweli hapa ni kituo cha mfano. Ukienda Naliendele ulikuwa unasema kweli hapa ni kituo cha mfano. Sasa hivi uwekezaji katika utafiti wa kilimo, uwekezaji katika uzalishaji, mashamba darasa yaliyokuwepo Tanzania nzima yako wapi? Bado leo tunazungumzia demographically, tunazungumzia vijana kuwa wengi zaidi na wazee kuwa wachache, na wazee ndio wanaolima, sio wa vijana. Vijana wanajitafutia biashara za chapuchapu. Sasa huyu kijana ambaye ndio wengi hawalimi na wanahitaji mafuta ya kula, wanahitaji sukari, lakini hatuwa encourage walime. Kwa sababu gani? Aidha hatuna sera au mfumo wa kilimo tulionao haumvutii mtu. Kwanza achia mbali swala la masoko, nalo nafikiri unalifahamu kwamba unalima una alizeti yako pale na ghafi, alafu anaambia soko hakuna, kama ilivyo kwenye korosho unafahamu ama kwenye mbaazi mwaka huu.
Na mbazi
Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu tena nenda kulima. Kwa hiyo kama hakutakuwa na policy consistent, na waandishi wa habari lazima waliweke hilo wazi kwa wanasiasa kwamba hatuendeshi nchi kisiasa, tuendeshe nchi kwa sera na bajeti na kadhalika na kadhalika. Ndipo wao wanasiasa watajua kwamba sisi waandishi wa habari hatutumiki. Lakini kwa jinsi ambavyo inavyoonekana hapa, sisi tumekuwa ni mouthpieces tu bila kuangalia undani wa jambo lenyewe. Kwa hiyo wanaona they can always get away with that.
Tukiwa hapo kwenye kilimo, Tanzania Daima waliandika taarifa ikisema Nape Bashe wa Amshadude. Wasema bajeti ya kilimo mtihani kwa JPM, CCM yaita wabunge wake faragha. Hii ilikuwa ni mara baada ya wabunge wa CCM kusema kwamba ilani yao na bajeti ambayo imetengwa hasa kwa upande wa kilimo, na hiyo wamerejea tena kwenye uvuvi na mifugo, wanasema vinawaletea shaka kwamba watarudi vipi kwa wananchi 2020 kuambia kwamba tulikuja na ilani hii tumeitekeleza hivi kulingana na bajeti hizi na sasa tupo hapo. Mjadala wenyewe ulikuwa ni moto kweli kweli, lakini hawa wawili walionekana kuzungumza yale ambao walisema kwamba wasipozungumza basi wananchi wao watawashangaa. Miruko.
na bado moto. Mjadala huo ni bado moto. Unaona hata jana Bashe kaibuka tena anasema bwana Spika hakikishe wabunge mjadala wanaoibua hii ambayo inahusu maslahi ya wananchi isiwe inaishia kwenye vikao vya chama, vya wabunge wa chama. Kwa hiyo kama ile wanavyosema kwamba waitwa faragha na huko wanalalamika kwamba mijadala hiyo isiwe inamalizwa huko. Kwa hiyo kuna tatizo hapo kwamba inakiibuliwa mambo mazito pale.
Kamati ya wabunge wa chama inaenda kukaa, wanakuambia hapa funga bwana. Usipofunga hapo sasa unaleta matatizo. Kwa hiyo mengi yanaisha hivyo hivyo. Lakini ukiangalia mazingira hayo yote, nadhani mimi naliona kama tatizo mbaya la mfumo wetu au mfumo wa uongozi au mfumo wa bunge na uendeshaji wa serikali.
Mimi nafikiri ni swala la kuset priority. Unajua katika uchumi kuna kitu wanaita spill over effect. Yaani kwamba kuna aina fulani ya uwekezaji ukiufanya faida yake inakuwa kubwa na inawagusa wengi sana. Alafu kuna aina fulani ya uwekezaji ukiufanya faida yake ni ndogo. Ukijenga hoteli kwa mfano, hoteli kama hoteli ile athari yake kiuchumi, kwa maana kwamba kufaidisha watu wengi, inategemea na namna unavyo manage, lakini inaweza kukuta kwamba zaidi ya wale walioajiriwa basi. Lakini kama ukisema tunataka tutengeneze nani inaitwa nini, mnyororo wa thamani, eh? Kama usipouweka vizuri mnyororo wa thamani katika hiyo hoteli, maana yake mtu wa chini hawezi kupata faida yoyote. Kwa sababu ni mimi nitaagiza vitu kutoka South Africa, naagiza vitu kutoka wapi, naagiza, unaelewa? Kwa mfano hapa sasa hivi mahoteli mengi yamejengwa. Lakini ukiangalia samani zimetoka Dubai, samani zimetoka Taiwan, samani zimetoka Thailand, samani zimetoka, kwa ile spill over effect haipo. Haipo. Naagiza nyama kutoka South Africa, naagiza mayai kutoka Kenya, naagiza nini kutoka. Sasa katika kilimo tunadhani kwamba spill over, ukiwekeza vizuri katika kilimo, viwanda vyenyewe vitakuja bila hata kuna nini, kwa sababu kwanza yani watu watataka kuandisha viwanda vya kuprocess hizo malighafi. Sasa sisi sidhani kama tuna katika hata tunavyotaka viwanda, tunataka viwanda gani? Hivi iwe ni kiwanda mradi kiwanda tu, ili mradi kiajiri watu. Hata kama ni cha kutengeneza matofali basi tunasema hiki ni kiwanda ambacho kinaajiri yule tu nani pale. Au tunataka aina ya kilimo ambacho kiwanda kwanza kitazalisha nani, unajua kilimo kina faida kubwa. Kwanza kuna wasafirishaji, kuna watengeneza madawa ya kilimo, kuna mabwana shamba, maafisa ugani, mimi nazungumza hivyo, kuna maafisa ugani na kadhalika na kadhalika. Kuna wasafirishaji wa kuleta kiwandani, kuna mamalishe pale viwandani ambao wanasubiri madereva kuwahudumia madereva. Alafu kiwanda chenyewe nacho hicho kikianza pale, kikianzishwa kina faida ya umeme, sijui mahitaji yale madogo ya umeme, maji, nini, watu wanapata faida. Kwa hiyo utakuta kama hatuwezi kuset priority right, na kilimo ndicho ambacho kinaweza kutuwekesha hapa. Na tukumbuke kwamba sisi Tanzania tuko watu kama milioni 50, lakini tunazungukwa na mataifa hapa ambayo nafikiri ukiangalia nani, Kongo milioni 60, hapo Burundi na Rwanda kwa pamoja pengine milioni kama 15, milioni 20, Zambia. Hizi ni landlocked countries na tuna, ukiangalia Kongo pale, ukienda pale nani pale Kirando au kaenda Kabwe au wapi nani Mpanda kule Katavi, jambo likitokea kule baya la kipindupindu na nini, wanakuja kutibiwa Tanzania. Lakini sasa sisi hatufikiri in terms of biashara sasa kwamba ala, kumbe kama wanakuja kutibiwa huku, kumbe tunaweza hata kwenda kuuza kule. Kwa hiyo sisi nafikiri lazima tuwe na maana yangu hapa ni kusema tuwe na strategic thinking. Kama hatuna strategic thinking, tunakwenda kwa popular sentiments, tunakwenda kwa matamshi ya kisiasa, hatutaweza kumanage uchumi.
Unajua Kayoka, swala la kilimo wala tofautiani. Hata mimi naona umuhimu ni huo. Naamini hata viongozi wale wale wanauona umuhimu huo huo. Lakini nilichokuwa naeleza, hoja niliyokuwa najenga ni kwamba pamoja na umuhimu huo kuonekana kwa kila mtu, lakini maamuzi yanavyokwenda ni tofauti. Ukiangalia mpango wa serikali ule wa miaka mitano mitano ule ambao unavunjwa vunjwa kila mwaka, unakuwa mwaka mmoja mmoja ule. Haya mambo yamezungumzwa vizuri tu. Unaona kabisa kwamba wanataka kuendeleza kilimo au kufanya viwanda, si kufanya nini, vitu ambavyo viko vizuri tu.
Glossy.
Lakini inapokuja sasa mwisho sasa katika kupanga matumizi, hela haziendi huko. Ndio maana nilikuwa nasema bwana, kuna tatizo nadhani katika mfumo
Bilioni 170.
ambao hakuna namna ya kulazimisha kwamba kile kilichopangwa ndicho kitekelezwe. Matokeo yake tunatekeleza kile kingine, tunaacha kile kilichokuwa kimepangwa. Na ndio maana haya nilikuwa nasema wabunge wanalalamika, bwana sisi tunazungumza hapa lakini baadaye tunaambiwa Bana, hiyo achana naye. Na anayekuambia hiyo achana naye ni yule yule uliokuwa unamwambia huko. Kwani kamati ya bunge wa chama ikoje? Kamati ya bunge wa chama mwenyekiti wake ni waziri mkuu. Na ndio kiongozi wa serikali bungeni ambaye mlikuwa mnamwambia bwana serikali itekeleze hiki na hiki na hiki. Akiona huku mmembana sana anakitisha kikao cha pembeni akasema, ah, bwana sasa pozeni haya yaishe. Kwa hiyo pale kuna tatizo
Kwa hiyo yule yule ambaye anatakiwa kusimamia serikali ndio yule anasimamia wabunge wake.
Anasimamia wabunge wake, bwana hebu tukiache. Kwa hiyo nadhani huo mfumo sasa ukibadilika hapa hata hizo sauti za wabunge zitasikika na mambo yatakwenda. Lakini
Kwa hiyo maana yake hapa Miruko unatuambia kwamba wananchi walitakiwa kuelewa hiyo double standard. Kwamba the same person ambaye anatakiwa kuielezea serikali kwa wananchi kwamba bwana tunafanya hivi na hivi, na mtu huyo huyo ndio anakwenda kusimamia wabunge kwamba nyamazeni, msituoje ama maana yake ni kwamba hapa hatuwezi kufika mbali. Wananchi wanatakiwa waelewe hivi kwamba hatuwezi kufika mbali. Kwa hiyo nilidhani kwamba mwenyekiti wa kamati ya CCM ya wabunge ingekuwa mtu mwingine kabisa tofauti na waziri mkuu. Sasa kama waziri mkuu ambaye anatakiwa kuijibia serikali kwa sababu serikali sio chama, serikali ni wananchi. Halafu huyo huyo anakwenda tena kuwa mwenyekiti wa nani? Wa kamati ya wabunge. That means kuna anomaly hapo, kuna tatizo hapo. Waandishi walitakiwa kujua.
Okay, wakati wetu unaendelea kukimbia kwa kasi. Haya ni ya bungeni ambayo kama alivyosema pia Tamiruko, kumekuwa kuna joto la hali ya juu, na baada ya Wizara ya Kilimo ilifuata Wizara ya Uvuvi na Mifugo. Jana tumewasikia kina Alhaji Bulembo ambaye alikuwa ni meneja kampeni wa Rais Dr. Magufuli anawahoji hadi wabunge, sasa mtarudi vipi kwenda kueleza ilani ya chama mwaka 2020. Kina Bashe nao wameendelea kuhoji kwamba bado kuna mambo ambayo wanaona hayapo sawa, lakini spika naye akatoa jambo moja, anasema kama enzi za mababu waliweka alama kwenye mifugo na kuharibu ngozi, leo hii kwenye teknolojia kwa nini tunarudi ambako ni kubovu? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba bado kuna mengi ambayo tutaendelea kuyashuhudia bungeni juma hili. Lakini siku ya Alhamis Mwananchi waliandika habari wakasema TRA yatishia kuuza mali za Paul Makonda. Ni makontena 20 yaliyokaa bandarini zaidi ya siku 90 yasipotolewa ndani ya siku 30 kupigwa mnada. Tutaunganisha na kile ambacho leo pia Mwananchi wamekiandika. Unaweza kunisaidia Mwalimu Kayoka hapo. Wamesema kwamba Makonda
Aya kana makontena ya Paul Makonda bandarini.
Miruko, tuanze na wewe.
Maana ndio mwenye gazeti la.
Kwanza hiyo headline ya leo. Nilitamani sana kujua ambaye aliandika kwamba Makonda akana makontena ya Paul Makonda. Aliwaza nini?
Kwa vyovyote atakuwa ni mhariri aliyeandika. Kwa vyovyote. Sio mtu mwingine, ni mhariri wa gazeti. Kwa hiyo nadhani muktadha mzima wa habari yenyewe ni kuhusu makontena kama ulivyoielezea kwenye gazeti la Alhamisi nadhani. Kwamba TRA imetoa tangazo la wazi kabisa kwa umma kwamba kuna watu hawajalipia makontena yao yako bandarini kwa siku 90. Na kati ya watu hao ni Paul Makonda ambaye ana makontena 20. Sasa taarifa ile na watu wa TRA wenyewe baadaye hawakufafanua kwamba Paul Makonda ndo huyu huyu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini wenyewe wanasisitiza bwana, sisi mali iko hapa, ndani ya siku 30 wenyewe wasipokuja na aliyetumiwa hii mali anatakiwa kuipokea ni Paul Makonda, asipojitokeza tunapiga mnada. Sasa uthibitisho ni yeye mwenyewe au ni jina linafanana? Haupo. Mwenyewe hajapatikana, na bali nimeisoma hivyo, mwenyewe hajapatikana. Ametumiwa mpaka ujumbe wa maandishi, bwana ni vipi, hajajibu. Kwa hiyo ikaisha hivyo hivyo kwamba ni jina la Paul Makonda linafanana fanana na la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini baada ya habari hiyo kutoka jana, mwenyewe kajitokeza kwenye mkutano wa waandishi wa habari akasema, bwana, yale makontena na mimi nayasoma kama mtu mwingine, kwa hiyo siyajui.
Na wanaandika wenyewe. Kwa hiyo sasa TRA wathibitishi ni huyu huyu mwenyewe. Yeye mwenyewe asemi kama ni ya kwake, anasema sio ya kwake. Kwa hiyo nadhani ndo mhariri akafikia kwamba huyu Makonda huyu RC amekana kwamba yale makontena ya Paul Makonda sio yake.
Akasema Makonda.
Lakini kabla ya hiyo nadhani kitu kinachokuwa kinaonekana, ilitokea habari fulani kwenye gazeti la serikali la Habari Leo la mtandaoni kwamba mkuu wa mkoa alikuwa ameagiza makontena 20, namba inapatana, yenye samani za nyumba za walimu. Sasa hicho ndo kinachoweza kulinganishwa kwamba inawezekana ndo haya haya.
Okay.
Kwa sababu namba ni ile ile 20, kwamba yana thamani za nyumba zilizokuwa zinajengwa, na nadhani na mkuu wa mkoa alikuwa na mradi huo wa kujenga nyumba za walimu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ofisi nadhani ofisi, kwa hiyo ni thamani.
Ofisi za walimu sio.
Tulikuwa tunajadiliana na mwalimu hapa kabla ya kipindi hapa kwamba okay, ni samani zinatoka nje. Na anasema zimetolewa na Watanzania wanaoishi nje, diaspora. Sasa kama ni samani, kwa nini zinunuliwe nje? Wakati sera ya serikali ni kununua vitu vya ndani. Na hao diaspora wamezitoa nyumbani kwao. Mtu anatoa sebuleni kwake na anakuja kutoa msaada kama mitumba. Au wamechanga hela huko kanunua nje wakaleta. Na kwa nini hizo hela zisingeletwa huku, hizi samani zikanunuliwa Keko? Ni vitu vya ndani, si ndio tunapenda vyetu?
Lakini vile vile kama ni vitu ambavyo vinakuja kwa msaada, kama vinakuja kwa msaada, mimi ninavyofahamu, haiwezi kuwa kasheshe kiasi hicho.
Malizie mwalimu.
Hichi kitu kimekuja kwa msaada, inajulikana kabisa, serikali imethibitisha tangu inatoka kule, na bill of lading inaonyesha, I mean document zingine zinaonyesha kwamba hii ni vinakwenda kwa ajili ya msaada. Kwa hiyo hata TRA wenyewe wanajua, sasa hapa bana basi tutoe pengine gharama tu ya uhifadhi pale bandarini tu basi, lakini otherwise hivi inakwenda na inajulikana na serikali yenyewe. Itaandika nani? Itaandika taarifa kwamba hivi vitu vinakuja, vinapelekwa taarifa mapema TRA. Lakini waandishi wa habari nafikiri walitakiwa waende vile vile, hapa hii ni taarifa ya kiuchunguzi. Wangeweza kwenda wakafanya, wakatafuta nyaraka hizo kwa mbinu zao wenyewe wanazojua, wakapata ile bill of lading. Na ile bill of lading ingeonyesha address kwamba hii inakwenda kwa Kayoka, anwani ni 1 2 3. Sasa anwani ile ndio tunasema sio ya mheshimiwa. Anwani hii sio ni ya mheshimiwa. Sasa tungemwona, lakini mbona kwenye hii bill of lading ambayo ndio mbona inaonyesha kwamba mheshimiwa wewe unakaa mtaa wa Nzasa pale nani Kariakoo.
Inaonyesha.
Sasa inaonyesha hivyo hivyo unakaa kwa Nzasa. Sasa unakataaje? Au ukionyesha kwamba inakaa sehemu unasema inatakiwa Makonda mwingine, tumtafute huyo Makonda mwingine atueleze. Kwa hiyo mimi nafikiri waandishi wa habari wanatakiwa kufanya little effort hapa kujua kwamba kweli ni mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda au mtu mwingine, na hiyo ni kwa kutafuta nyaraka. Nafikiri tatizo kubwa ambalo mimi naliona mwandishi nani kaka hapa ni kwamba uandishi wetu kwa sasa hivi haujaribu kwenda extra mile kutafuta hizi nyaraka, kwa sababu usipokwenda extra mile kujitafutia chanzo chako binafsi, halafu ukaishia kusikiliza tu maneno ya TRA, ya TBS, ya nini, utajikuta sasa wewe umekuwa ni nani tu amplifier tu.
Naam. Maneno ambayo anamalizia Mwalimu Charles Kayoka yanatupeleka ukingoni mwa Morning Trumpet Jumamosi ya leo. Kumbuka kwamba tumekuwa sote hapa kwa ajili ya mapitio ya magazeti kwa juma hili. Tumegusa baadhi ya taarifa ambazo liamini zilikuwa zina msisimko zaidi ukilinganisha na nyingine ambazo zilikuwa zimeandikwa kwa wiki, lakini bado kitimtim kikubwa kimekuwa ni kule bungeni mjini Dodoma kunako bunge la bajeti. Washukuru sana kwa kuamka nami. Uko naye Reginald Miruko, yeye ni mhariri wa makala za siasa kutoka gazeti la Mwananchi. Lakini pia asubuhi hii nimekuwa naye Charles Kayoka, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kumbuka kwamba leo ligi kuu Tanzania bara itaendelea. Watani wa jadi wote watashuka dimbani. Simba watakuwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wakikabidhiwa mwanamwali wao baada ya kushinda ubingwa bila kufungwa hadi sasa. Wanasema wanatamani leo wakabidhiwe rekodi na wamalize ligi Bila ya kichapo.
Morning trumpet vuma, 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 vuma Tanzania, vuma East Africa, vuma Afrika yote, vuma dunia nzima.
Mpambano utakaokujia kupitia Azam Sport 2 saa 8 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, lakini maandalizi yake yataanza takriban saa 7 hivi kwa ajili ya build up. Basi usiache kufuatilia. Kama hujalipia kingamuzi, fanya hima, kwa sababu taarifa inasema Rais Dr. Magufuli ndiye atakayekuwepo pale kwa ajili ya shughuli yenyewe.
Morning trumpet
Niite Nurdin Selemani, nikutakie tu mtazamaji mwema vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Azam TV.
vuma, morning trumpet vuma, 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 vuma Tanzania yote, vuma, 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 vuma dunia nzima, vuma, vuma, vuma.
Jumamosi njema na Ramadhan Makbur kwako ambaye upo katika somo. Kwa heri kwa leo.